Kama huja watch BBC documentary, please go and watch. It is an eye opener. You realize that people have been killed. So many people have been killed. So many people died. People have been killed like animals. I just hope that 2027 you'll vote wisely. Do not put money first. Vote for a good leader. Vote wisely. Usiweke pesa mbele. Pesa imecost watu wengi sana. Put tribalism aside. Be your brother's keeper. Go and watch, please. 2027, don't forget what you've just watched today or tomorrow. Keep on voting wisely. Don't forget.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, BBC walioachilia Blood Parliament documentary ambayo ilikuwa inaonyesha demonstrations za Gen Z kureject financial bill 2024/2025, na pia walienda mbele na kuanika KDF na kusema kwamba hawa ndio waliweza kuhusika katika mauaji ya vijana kiholela holela, wakati ambapo vijana walikuwa wakioccupy parliament. Na kwenye hii documentary utasikia kwamba hawa maafisa wa usalama wakisema ua ua, na walienda mbele na kuweza kuanika nyuso zao.
I can't believe it took an international news channel to air out, find evidence, create 3D graphics of how the entire thing happened. And our freaking news channels broadcasted that whole thing for only 2 weeks maximum. Shame on Citizen, shame on NTV, shame on KTN, shame on KBC, shame on K20, bro, shame on all of them, because shame on you. And an even bigger shame on them if this documentary is not re-aired on their channels. Because every single Kenyan deserves to see everything that happened in that thing. It is very devastating. It is very upsetting. It is very frustrating to see most people talking about, oh, these are not real deaths. Oh, the statistics are wrong. These are three people caught on live camera with photos, with videos traced to the T. Something our police force says they can't find. Something our police force says they're investigating till now. Give me one person, one cop, one agent, one army officer who's been prosecuted. Just one who's been prosecuted because of these Gen Z protests. Just tell me, just one. Just one. I rest my case. Mine is very simple. If these news corporations that are in our country don't air out this documentary, we know who we're dealing with here. It is absolutely clear that the media in our country is bought and is set up against us. It's obvious. It's literally so obvious. So again, these news corporations, shame on you.
Wadau, kama hujatazama this Blood Parliament documentary, kindly fika pale YouTube channel ya BBC, utaweza kuitazama pale, na imeweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya. Na kuna wale ambao waliweza kureact kwenye this documentary na kusema kwamba BBC imefanya kazi fiti sana ambayo hata vyombo vya habari vya humu nchini viliweza kushindwa kufanya. Na pia kuna wale ambao walienda mbele na kusuggest kwamba this documentary haingefaa kuachiliwa this year, ingefaa kuachiliwa 2026 hapo hivyo, kwa sababu eti Wakenya ni watu ambao wanasahau haraka na wanaweza enda mbele na kuweza kumake worse decision badala waweze kumake wise decision ya kuweza kuangalia this Documentary na kuweza kutrigger wao kuweza kuvote against this regime. Na kuna wengine ambao after kutazama hii video waliweza kughadhabishwa sana jinsi ambavyo vijana walikuwa wakiuawa kiunyama, na pia wakaenda mbele na kuweza kusema kwamba eti Ruto anafaa kwenda nyumbani by 2027.
I feel like BBC Africa should apologize to Kenyans for releasing that video at a wrong time. That video was supposed to be released 1 month to election. Ndio Wakenya wasisahau. Now you have released the video 2025. It is 2 years. Ndio ifike 2027. Now what are we going to do? Kenyans are paining right now, but by the time tuende kwa election watakuwa wamesahau. Wakenya sijui tunakuanga aje, tutakuwa tumesahau hiyo story and we will vote this man in again. I am feeling that that video was supposed to be released in 2027 around mwezi wa saba. 1 month to election. I am very sure 70% of the people wangeenda kwa ballot wakisema no. Very sure, guys. Ah, that was a good weapon. Ah, that was a good weapon. That was a perfect weapon. Kimbelembele ni ya nini sasa? Hiyo video ingereleasiwa 1 month to election. Ay, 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 ay. Kai.
Wadau na wadakuzi, this BBC Blood Parliament documentary imeweza kuleta hisia tofauti tofauti, hasa kwa wana Gen Z ambao wameenda mbele na kuweza kureveal kwamba eti kile ambacho walikuwa kifightia mwaka uliopita hapo Juni ilikuwa tu this bill iweze kuondolewa, lakini the so-called politicians wakavalia sikio la kufa ambalo halisikii dawa, wakaenda mbele na kuweza kudeploy KDF kuweza kunyamazisha hao wana Gen Z ambao walienda mbele na kusema kwamba at first they never wanted to withdraw the government. Kile ambacho walikuwa wanataka ni their grievances kuweza kusikizwa pale, na pia hawa wana Gen Z walienda mbele na weza na kunyoshea kidole wale ambao waliweza kubenefit kutokana na this financial rejection ya finance bill ya 2024/2025, na akaenda mbele na kusema kwamba kwanza Kasmuel ana dance kutokana na umwagikaji wa damu ya wana Gen Z, na pia akaweza kutaja wanasiasa wengine ambao hivi sasa wako katika serikali kwa kuweza kutumia nafasi ya umwagikaji wa damu wa wana Gen Z, na ni kitu ambacho kinawauma sana, na pia wana condemn hawa wanasiasa ambao waliweza kutumia wana Gen Z pale kupata mamlaka pale, na wameenda mena kuweza kuwaomba vijana waweze kujitokeza 2027 waweze kuchukua kura na waweze kuchagua na kutoa hii serikali ambayo haijali masilahi ya wananchi.
You see, when it comes to that documentary, it kills me that hatukuwa itaka ifike mahali ka hapo. It kills me that tulikuwa tunatembea na bendera na maji kwa chupa. It kills me that the only thing we just wanted was the bill to be dropped. Hatukuwa hadi tunataka kupindusha serikali. We didn't even want to get close to kupindusha serikali. The bill was too harsh. We even told our politicians, don't say yes to it. Inaua mwananchi wa kawaida. But oh well, our politicians decided to deploy KDF, the military, to young children. And then they were demanding, wow, wow, wow. And it icks me a lot seeing people like Kasmuel, seeing people like you know who and who, they are dancing kwa damu ya Gen Z yenye imemwagika. The most painful part is hearing gunshots on that documentary. Probably most of them walikuwa na dreams that at the end of the day hiyo bill haitapita. Most of them walikuwa na dreams that Ruto atakuwa ametoka kwa kiti. Most of them walikufa wakijua hata kaa tumekufa, Ruto ameenda. And you know what kills us the most is that after those people died, this nigga just went ahead and appointed watu kaa kina Joho. He went ahead and appointed other people in other government because he thought, oh, maybe they're opposing government. Z, Kila mtu alikuwa kwa streets, kila kijana alikuwa kwa streets. Hatukuwa tunajali we ni Mluhya, we ni Mkikuyu, we ni Mjaka. We didn't care. We just wanted the bill to be dropped. And we wanted things to be different. But you're so selfish. I do not deploy KDF, which was the military, which was supposed to protect us. But then uliamua kuwageuza watu uwe. Sasa kama uliamua kuwageuzia watu uwe, Kenya utatufanyia 2027 ni nini? Just in the name of power. What will you do in the name of power, man? And it hurts me the most. Every time we go for a mass, the priest says, pray for the country, pray for the country. It really hurts. It kills me as a Kenyan youth, as a Kenyan woman. It kills me so much.